Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtetu mkutano hapa zote za trend kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na True Boy Nay wa Mitego. Nay wa Mitego bana, Nay wa Mitego bana, siku ilikuwa ni siku kama wiki moja hivi imepita, aliweza kuandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba mbona wasanii wa Bongo Flava wanataka kutupiga na kitu kizito, kwa sababu kila kukicha wasanii wa Bongo Flava wanakuja na habari ya kununua Range. Kipindi hicho kina Esma wananunua na wengine wengi wakiposti wamenunua magari, wanaenjoy maisha, vitu kama hivyo. Sasa Nay wa Mitego bana, hicho kitu kwa kinamchanganya kabisa, akaanza kujiuliza wasanii wa hip hop wanashindwa wapi, wanafeli wapi? Mbona wengine wanaweza, kwamba sisi ndio tunataka tuonekane hatuna pesa, kwamba muziki kwetu sisi haulipi, yani kwamba tunapambana miaka yote lakini hamna chochote. Kwa Nay wa Mitego bana, kile kitu kumbe ikawa kimekaa kichwani, akaanza kufikiria naye pia kununua gari aina ya Range Rover. Na siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram akaposti video ikimuonyesha tayari na yeye ameamua kwenda kuchukua mkoko Range, na kwa hiyo anaingia kwenye chama la wana, ameingia kwenye chama la wana, watu wanaomiliki marenji. Kwa hiyo manake sasa hivi habari ya mjini, wewe kama kweli ni msanii mkubwa lazima umiliki Range. Licha ya kuwa Diamond aliweza kurusha kijembe na kusema kwamba Range sasa hivi ni magari ya watoto wa kike, lakini akina Nay wa Mitego ndio hivyo wananunua tu, haijalishi wanasemaje, wanajifanya wana mapesa mabilioni, wanasema ni gari za kike, lakini Nay wa Mitego naye pia ameamua kwenda kuchukua Range na anafurahia kwelikweli gari hilo. Tuangalie kwanza video ambayo Nay wa Mitego kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye story ameweza kuposti, afya tuone pia watu wanasema nini baada ya hiyo video kuwa imepostiwa. Kama tuko kuangalia, unaona Nay wa Mitego anasema kwamba new baby in town, new baby in town, yani katoto kapya mjini, kamekuja, katoto kapya kamekuingilia ndani ya mji wetu wa Dar es Salaam. Anafurahia mwamba, ameamua kuvuta mkoko, chuma kama chuma, gari kama gari, tena gari la ukweli kweli kweli. Hongera sana mwamba. Hapo inaonyesha kwamba ni jinsi gani mziki unalipa. Unajua zamani walikuwa na fight, wanapambana, lakini hatuoni matokeo, lakini siku hizi matokeo ya waziwazi yanaonekana kwamba mziki unalipa, mziki una pesa. Ndio maana wasanii unaona wanafanikiwa, wanafanya vitu vikubwa, wanabadilisha maisha ghafla, tunashangaa mtu ameshamiliki kitu kikubwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mziki sasa hivi uko vizuri sana, unalipa. Wasema Nay wa Mitego na yeye kanunua Range Rover, wasema kwamba bado mimi na wewe kaka kununua Range ni swala la muda tu. Inaonekana sasa hivi gari zimeshuka bei sana, hasa Range. Ya ni heshima tu ya unajua kumiliki watu kwa Crown. Ilifikia kipindi kila mmoja alikuwa na mastaa karibia wote alikuwa ananunua Crown, wale yani kujiweza weza tu, mtu ambaye anajiweza kidogo ananunua Crown, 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 Crown. Zimefikia hatua na wakaona Crown ni ujinga, wakahamia wengine wakahamia kwenye Vanguard, wengine hivyo anaona kama gari yangu kidogo na mimi chukue ya Hazi, ndo akaingia kwenye Range. Sasa hivi Range zimekuwa ni Range, kila msanii ni Range. Harmonize anasema kwamba yeye ndo ameinspire wasanii wengi kuweza kununua Range, lakini mimi naweza nikakataa kwa sababu Ommy Dimpoz amenunua Range siku nyingi sana. Sema Harmonize yeye Range zake alizonunua alikuwa anazihonga, ndio maana akaonekana Harmonize ameupiga mwingi sana. Yaani Range zake ambayo amechukua ni gari za gharama, lakini akawa yeye akaja akazitoa kama zawadi, akazitoa akazihonga kwa mwanamke wake. Kwa hiyo maana yake tunaweza kusema kwamba ni mwanaume wa kwanza kutoa zawadi kwa mwanamke wake aina ya Range, tena gari mbili, Kajala 1 and 2 kama zawadi, lakini sio kwamba yeye ndio msanii wa kwanza kununua Range katika nchi hii ya Tanzania. Hapana, tunakataa. Huyu akaja akasema kwamba mbona Range sasa hivi kila mmoja anakimbilia kwenye Range, zimeshuka bei kumaanisha au mna maana gani? Zimeshuka bei kumaanisha itakuwa ni hivyo. Itakuwa ni hivyo, zimeshuka bei kumaanisha. Usema nahisi hizo Range zinatolewa huko Freemason kwa Freemason kwao, alafu ndio wanakuja kutuambia huku, so tutaambia hatushawishiki. Wasema okay, kwamba hizi range zinakuwa zinatolewa kwa Freemason, alafu wanakuja kutushawishi sisi huku mtaani tuweze kuchukua au tujiunge na wao. Wasema si wanasema range yenye kitako ndio Land Cruiser iliyochangamka. Wasema kwa kweli maana kudumu sana na lile Prado, hapana. Wasema sinunui tena range, nimegaili. Kila moja ananunua range, kila moja ni range. Kwani jamani magari yameisha? Wasema si wamesema hizi ni gari za piskali. Diamond kashasema hivyo, kwa hiyo mimi namsikiza Diamond atuambie gari nyingine ni ipi. Wasema kwamba hizo ni IST toleo jipya, yani kila moja anakimbilia kwenye range, inaonekana zimeshuka bei, yani ni IST toleo jipya. Wasema kona yeye ni mwanamke, sio maana Diamond kaponda range ni za gari za kike. Si tuliagana range ni za mabinti jamani, na tukaishia hapo. Au mjadala uliendelea tena jamani, mkakubaliana wanaume wanunue pia range. Diamond alishasema range ni gari za kike, lakini nashangaa kila mmoja sasa hivi mwanaume anaamka asubuhi na viela vyake amejichanga anaenda kununua range. Diamond kashasema ni za kike, afu bado kuna watu wanaenda kununua gari za kike. Jamani, Diamond amsikilize. Si kwamba sisi tuliagana jamani, hizi gari ziuzwe kwa mabinti tu Tanzania, mbona tena bado mnaendelea kuchukua? Kwa hiyo na wewe ni queen. Kwa hiyo na wewe Nay wa Mitego umekuwa mwanamke. Diamond alisema kwamba hizi gari ni za kike na wewe unaenda kuchukua gari ya hivi. I say unajaibisha, ujue unajaibisha sana, unajaibisha sana. Ni bora ungeacha, ni bora ungeacha. Haya mambo nafanya sio mazuri. Unasema kwamba hongera sana mwamba, muziki unalipa sasa hivi na ukifanya kazi kwa bidii hakika utapata kile ambacho unakitaka. Hongera sana baba, hongera, umeupiga mwingi na Mungu ni wetu sote. Siku zote juhudi hulipa. Ukifanya kazi kwa bidii naamini kila kitu kitakaa sawa, kila kitu kitakuwa poa. Ni swala la muda. Kwa hiyo mambo ni fresh, mambo ni safi safi. Wasa kwamba Diamond aliporusha kijembe ni wa Mitego wa kusikia kwamba hizi gari za mabinti, alafu na yeye anaenda kuchukua. Mbona anajaibisha jamani? Sema sisi hatuna hela, sio kujaibisha. Hiyo ni kitu kikubwa sana kwa kweli. Unajua gari kuwa na gari kama hiyo jamani sio kitoto. Kuwa na gari kama hiyo sio kitoto jamani. Lazima tumshukuru au shukuru Mwenyezi Mungu pia, umeupiga mwingi kweli kweli. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye utokea makengele, unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Bwana, mimi ni Mr. Update wako wa kila siku, na kisha nakusogezea taarifa zote ambazo kila siku lazima tupite nazo sisi wanafamilia wa 2gether Online. Kwa hiyo kikubwa unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe channel yetu hii pendwa kabisa, ili kila siku endelee kupata taarifa zote ambazo kila siku lazima tukusogezee, mwanafamilia wa 2gether Online. See you once you see me kwa info zaidi. Ciao.